Na tutajifunza kwa habari ya utakatifu. Habari ya utakatifu. Kama unaandika, andika utakatifu. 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 Hili ni neno la Kiswahili, lakini chimbuko lake ni neno la Kiebrania. Ni neno la Kiebrania likimaanisha kadoshi. Kadoshi ni neno la Kiebrania likimaanisha utakatifu. Kadoshi inaandikwa hivyo, kadoshi likimaanisha utakatifu. Neno kadoshi ni neno la Kiebrania likimaanisha utakatifu. Na neno la Kiebrania hiyo kadoshi maana yake ni utakatifu, lakini ni kutengwa na vitu vingine, ni kutengwa na vitu vingine, to separate apart, kutengwa na vitu, kutengwa na vitu, kutengwa na vitu. Na maisha matakatifu, maisha matakatifu, presentation yangu ya 4, maisha matakatifu ni nini? Napozungumzia maisha matakatifu ni nini? Tumeona kwamba utakatifu ni kadoshi, ni neno la Kiebrania na linamaanisha to separate apart, au kutengwa na kitu fulani, au kutengwa na mambo fulani. Sasa maisha matakatifu ni maisha ya kutengwa, ni maisha ya kutengwa na vitu, na hivyo vitu ambavyo ni vya kutengwa tutaviangalia huku chini kidogo. Kwa hiyo ni kutengwa na vitu vingine, hasa vitu vichafu vyote, kutengwa na vitu vichafu vyote. Na unapokuwa umetengwa na vitu vichafu, una qualify kuitwa mtakatifu. Una qualify, unahitimu, unakuwa na kigezo cha kuitwa mtakatifu kwa sababu umetengwa na kila kitu kichafu. Na ndio maana utakatifu hauwezi kuwa mtakatifu wewe mwenyewe. Yaani hauwezi ukajifanya mtakatifu wewe mwenyewe, hapana. Ina maana kwamba Mungu ndiye ambaye anaweza akatufanya kuwa watakatifu. Ndiye mwenye uwezo wa kututenga. Ndiye mwenye uwezo wa kututenga. Huwezi kujitenga peke yako. Na ndio maana unaona wengine wametengwa kutoka kwenye uvutaji wa sigara. Wengine walitengwa kutoka kwenye uasherati. Wengine walitengwa kutoka kwenye uzinzi. Wengine walitengwa kutoka kwenye wizi. Yaani kuna namna fulani Mungu amekutenga na mambo ambayo ni machafu. Kwa hiyo kutengwa ni kutengwa na matendo yote ya mwili. Kutengwa na matendo yote ya mwili. Matendo yote ya mwili. Na tutaangalia matendo ya mwili ni yapi, kwa sababu yameandikwa. Matendo ya mwili ni yapi? Angalia kidogo hapa. Kuna mwili halafu kuna roho. Na ile roho ni roho ambayo imeandikwa kwa herufi ndogo. Ile R imeanza na herufi ndogo. Ina maana sana. Kuna mwili halafu kuna roho. Sasa namba moja, huwa kuna vitu vya ndani mpaka mtu akatende kitu cha rohoni au cha mwilini. Huwa kuna vita, huwa kuna mapigano ambayo huwa yanaanza. Yaani mpaka unaamua kwamba utende jambo fulani, ni lazima huwa kuna vita ambavyo vimepigana ndani kwa ndani. Ukiona mtu ameenda kuzini, haijatokea tu ghafla. Alianza niende nisiende, nifanye nisifanye. Kwa kunakuwa na vita. Ona, mwili unamuamrisha akafanye, lakini roho inamwambia hapana, hutakiwi kufanya. Ndio maana kuna vita vya matendo ya mwili. Ukiona mtu ameenda kuiba au ameiba kitu fulani, au ukiona mtu ametenda dhambi yoyote ile, lazima kuna vita pale vimetokea. Kuna roho inamwambia usifanye, na roho nyingine inamwambia fanya. Roho inamwambia usifanye, roho nyingine inamwambia fanya. Ona, hata kuja kwenye ibada huwa kuna vita vinatokea. Hata kuwahi kwenye ibada, wakati mwingine roho inakuamsha mapema kabisa, amka ujiandae kwenye ibada. Mwili unasemaje? Angalia bado kuna kaubaridi, hebu vuta shuka kwanza. Unavuta shuka, unafunika mpaka na uso. Unakoroma tena kidogo, unajishtua tena, unasema jinyoshe hata dakika 2 tu bwana, hata dakika 2 zinatosha. Unajinyosha, unapitiliza huko huko kwenye usingizi. Unajua ni kwa nini? Mwili hautaki uende kanisani, lakini roho inakutaka uende kanisani. Na ndio maana kunakuwa na vita. Na unajua kwa nini kuna vita? Mwili unapambana kwa sababu wenyewe hautaenda mbinguni. Tunaelewana wapendwa? Kwa sababu maandiko yanasema tutavalishwa miili Mipya. Niwekee andiko, mtu wa Mungu. Tutavalishwa miili mipya. Hii miili inayoharibika itabaki hapa duniani. Hii miili inayoharibika haitaenda mbinguni. Na ndio maana hii miili inapambana kuhakikisha kwamba inayafanya matendo yote. Inapambana, haitaki utembee sana. Yenyewe inataka ulale, inataka upumzike, inataka usifanye shughuli ngumu. Yaani yenyewe inataka kurelax kwa sababu inajua mwisho wake ukifika umeisha. Umeisha. Lakini roho inajua kwamba kuna siku nitaenda kuhukumiwa. Kuna siku ya mwisho lazima nitaenda kutoa hesabu mbele za Bwana, kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametufundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana tunasema kwamba mwili wao unapambana kufanya mambo ya duniani kwa sababu wenyewe utaishia hapa duniani. Utaishia hapa duniani. Yaani huo mwili unaouona hutaenda nao mbinguni. Tunaelewa naye. Acha uwe na makovu makovu, acha uwe si na makunzanzi kunzanzi, acha si uweje uweje, lakini hautaenda mbinguni. Wenyewe utabaki. Hujapata andiko, niwekee mtumishi. Bwana Yesu atusaidie, pata atatuwekea. Lakini angalia kitu kingine. Angalia kitu kingine. Ehe. Kitakachoshinda ndicho ambacho kitafanya kazi. Kitafanyiwa kazi. Kwa hiyo matendo ya mwili yakishinda ndani yako ndiyo ambayo yanaenda kufanyia kazi. Na matendo ya rohoni yakishinda ndiyo ambayo yanafanyia kazi. Wewe kuja kwako hapa umeshinda kuja kanisani. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kuwa yuko nyumbani amelala, yuko tu nyumbani anafanya shughuli zake. Na ni ibada leo, lakini yuko nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya mwili yamemkamata. Yamemkamata matendo ya mwili. Na ndio maana wakati mwingine matendo ya mwili yakikwambia, kwa mfano tuna mambo ya siku 40. Matendo ya mwili yakikwambia kwamba Bwana, rohoni kwamba nataka nifunge siku 40, lakini angalia matendo ya mwili yanakwambia, yani mimi nikonde, unikondeshe kwa namna gani wewe? Una jeuri gani ya kunikondesha? Sitaki ufunge. Na ndio maana wakati mwingine ukianza kufunga unaona maana tumbo inaanza kuvuruga, mara linakulazimisha uache kufunga ule, kwa sababu yenyewe inataka upakie maandazi, na hairidhiki tu. Unatakiwa upige supu, hairidhiki tu. Unatakiwa maandazi, si chapati, kwa sababu ni matendo ya mwili yenyewe inataka ishibe tu muda wote, ishibe muda wote. Kwa hiyo huwa ni vita ambavyo huwa vinatokea, na kile kinachoshinda ndicho ambacho kinafanyiwa kazi. Mwili ukishinda basi utafanya matendo ya mwili, lakini rohoni ukishinda utafanya matendo ya rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nipeleke presentation yangu ya sita nikuonyeshe kitu hapo. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia hii presentation yetu ya sita inajieleza waziwazi, inajieleza waziwazi, inajieleza waziwazi. Ona mchoro wa kwanza, kliki mara moja tu. Mchoro wa kwanza unaonyesha mwili. Unaonyesha mwili. Twende, twende, twende. Unaonyesha mwili. Mchoro wa kwanza unaonyesha mwili. Matendo matatu. Kuna matendo ya mwili, kuna tunda la Roho na katikati kuna tendo. Ndicho ambacho nataka ukielewe hapa. Katikati kuna tendo. Sasa kwenye matendo ya mwili na kwenye tunda la Roho, pale katikati kitakachoamua kutendeka ni kile ambacho aidha kitatoka kwenye tunda la Roho au kitatoka kwenye matendo, kitatoka kwenye matendo ya mwili. Sasa maandiko yanasema hivi, okay. Wagalatia 5:19. Maandiko yanasema hivi, tafsiri ya kawaida ya Swahili Union Version. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya, anayaorodhesha: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Ona, katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Watu ambao watatenda hayo mambo yako zaidi ya 16 hawataurithi ufalme wa Baba. Kwa nini hawataurithi ufalme wa Baba? Kwa sababu hayo ni matendo ya mwili. Ni matendo ya mwili, sio matendo ya rohoni, ni matendo ya mwili. Na yeyote yule anayefanya matendo ya mwili Hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Parapanda ikilia atabaki, hawezi akaenda mbinguni na wala hawezi akaisikia parapanda, kwa sababu haya matendo yanamzuia yeye kwenda mbinguni, yanamzuia yeye kumlaki Bwana mawinguni. Siku Mungu akishuka hataweza kwenda, hataweza kuchukuliwa mawinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ukiangalia haya matendo yamegawanyika katika makundi makuu manne. Haya matendo ambayo tumeyataja yako zaidi ya 16, yamegawanyika katika makundi makuu manne. Turudie tena kusoma, unaweza usielewe kidogo. Anasema kwenye Wagalatia 5:19 hadi 21. Anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, yani yako waziwazi, yanaonekana. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Alafu anamalizia anasema husda, ulevi na ulafi. Hayo ndiyo matendo ya mwili. Lakini anasema hivi, na mambo yanayofanana na hayo, na mambo yanayofanana ambayo hayakutajwa lakini yanafanana na hayo, yanafanana na hayo. Kwa mfano matusi yanafanana na hayo, tunaelewana wapendwa, na mengine ambayo yanafanana na hayo. Anasema katika hayo nakuambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa maana nyingine, yupo kanisani lakini hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Yupo kanisani lakini parapanda ikilia hawezi akaenda mbinguni, akiwa ni mfanya matendo ya namna hiyo. Bwana tusaidie sana. Sasa nimesema amegawanyika katika makundi makuu manne. Makundi makuu manne. Kundi la kwanza katika hili kwamba dhambi zinazotokana hisia au matendo yanayotokana hisia. Kwenye hayo matendo 16 yale, kwenye matendo ya mwili ambayo yameorodheshwa pale. Sasa kuna makundi manne. Kundi la kwanza ni dhambi au matendo yanayotokana hisia. Lakini mgawanyiko mwingine wa pili ni dhambi au matendo yanayotokana baina ya mtu na mtu au mtu na watu au watu na watu. Lakini pia namba tatu ni matendo au dhambi zinazotokana na kijamii na jamii. Namba nne ni dhambi zinazotokana na kidini au dini, matendo yanayotokana na dini. Sasa naweza nikawa labda na kuchanganya hapa. Naomba kipengele kimoja baada ya kingine, utaona jinsi ambavyo vimeorodheshwa. Kwa mfano, namba moja au mgawanyiko wa kwanza ule, dhambi zinazotokana na hisia au matendo yanayotokana na hisia. Katika matendo yanayotokana na hisia yako matatu. Yako matatu. Jambo la kwanza ni uasherati. Uasherati. Uasherati ni dhambi inayotokana na hisia au ni matendo yanayotokana na hisia ya mtu. Kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna uchafu. Mambo matatu yanatokana na hisia, ni dhambi ambayo inatokana na hisia. Na ndiyo maana tukisema uasherati kwa Kiingereza katika tafsiri ya ESV kwenye Wagalatia 5:19 inatupa picha halisi kwa nini uasherati iko kwenye hisia. Angalia kwenye Wagalatia 5:19 kwenye tafsiri ya ESV anasema ni sexual immorality. Sexual immorality. Kuna sexual morality, anasema now the works of the flesh are evident. Ni dhahiri kabisa. Sexual immorality, impurity, sensuality. Sisi tunaona pendwa. Sasa ukiangalia ya kwanza ni sexual immorality, kwa maana nyingine kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa, hiyo ni dhambi. Ni dhambi. Kwa ambao wameshaoa au kuolewa, tunasema kwamba anaingia kwenye dhambi ya uzinzi, anazini. Na kwa ambaye ni kijana ambaye hajaoa au kuolewa, anatenda dhambi ya uasherati.
Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo kama uko kanisani bado hili haya matendo yamekutawala, huwezi kumuona Bwana. Uko kwenye ndoa bado unazini, huwezi kumuona Bwana. Uko bado ni kijana hujaoa kuolewa, bado unafanya uasherati, hauwezi ukamuona Bwana. Na parapanda ikilia, hauwezi ukaenda mbinguni, kwa sababu ni matendo ya mwili ambayo yamekatazwa. Bwana tusaidie sana. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo ni kama vile unajirisha upepo. Yaani kama uko kanisani afu unazini, uko kanisani unafanya uasherati, unajirisha upepo. Yaani unapoteza muda wako, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu parapanda ikilia muda wote ule utabaki hapa na jehanamu utaenda. Sasa bora ni kipi? Hebu angalia wale ambao wanafanya mambo mabaya kule, mnakuja kukutana nao jehanamu. Anakuuliza, na wewe umefikaje hapa? Imekuwaje kuwaje? Mbona nilikuwa nakuona kila Jumapili umebebelea Biblia yako unaenda kanisani. Kila Jumatano, mbona ulikuwa mpaka unafunga na kuomba? Mbona ulikuwa unafanya hivi na hivi na hivi? Imekuwaje leo na uko mahali hapa? Ona, ngoja nikwambie, matendo ya mwili yamekupeleka kule. Hii haijalishi kwamba unakuja kanisani. Unaweza kuwa unakuja kanisani, lakini ndugu yangu, kama unafanya matendo ya mwili, hauwezi ukaiona mbingu. Unanielewa wapendwa? Hauwezi ukaiona mbingu eti. Hauwezi ukaenda mbinguni. Yaani wewe bado ni mzinzi, bado ni mwasherati, na unakuja kanisani na unasema umeokoka. Ngoja nikwambie, hata kama unatoa mafungu yako ya 10, unatoa michango, unatoa sadaka, unajirisha upepo, bora uache. Kwa sababu gani? Havina faida. Havina faida kwako, kwa sababu bado matendo ya mwili yamekukamata. Bado matendo ya mwili yamekukamata. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana tunasema kwamba hiyo ni sexual immorality, kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa, umetenda dhambi tayari. Yaani tukisema Bwana asifiwe hata ukitika amina, lakini kama hii imekushika ndugu yangu, kule mbinguni hatutakuona. Hatutakuona kabisa kabisa kabisa. Tutaanza kuulizana, mbona fulani hatumuoni? Matendo ya mwili yalishampeleka kule jehanamu. Sasa mimi wanajiuliza, tunafunga siku 40 unaumia. Jumapili uko kanisani, Jumatano uko kanisani, Biblia unasoma, unaomba mpaka nakuta nione nilikuwa napiga makelele naomba. Alafu baada ya hapo ushindwe kwenda mbinguni. Ni hasara kubwa mno eti. Ni hasara kubwa mno. Hasara kubwa mno. Mwambie mwenzako ni hasara kubwa mno kama utaenda mbinguni. Hasara kubwa mno. Na ukiangalia matendo haya ya mwili ndio ambayo yanawazuia watu wasiende mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema hivi, baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo hebu fikiria, unafanya uasherati, unafanya uzinzi. Kwa bahati mbaya umepanda usafiri ukapata ajali ukafa, au chochote kikatokea ukafa ghafla, utajuta. Utajuta. Kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Angalia. Lakini jambo lingine la tatu hapo ni uchafu. Kwa sababu uasherati na uzinzi nimezungumzia ni uchafu. Ni uchafu. Sasa kwenye uchafu wenyewe wanadhania kwamba labda ni kwa mchafu, uogi, ufanyeje nini na nini na nini. Wenyewe wanadhania ni uchafu, sio huo. Sio huo. Sisi tunaelewa wapendwa, Sio huo. Uchafu unaozungumziwa mojawapo ni pamoja na kuangalia picha chafu. Wewe una smartphone hapa, unaangalia picha zenye uchiuchi, picha chafu. Alafu unadhani na wewe unakodolea tu. Yaani kwa kweli, ujue moja kwa moja ni jehanamu. Mbingu hautaiona, ni matendo machafu. Kiasi kwamba utakuwa ukiona, yani wakati mwingine unasema Mungu niepushe, pitisha mbali kabisa. Pitisha mbali kabisa. Angalia kitu kingine hapa ni video chafu. Pornography. Video chafu. Unakuta kuna video zingine ni chafu mno, lakini unakuta mtu hasa vijana amekazana pale tu. Yani kwa kweli umepotea. Hauwezi ukaenda mbinguni kwa sababu ni matendo machafu, na ni mojawapo ni uchafu. Kitu kingine ni maneno machafu yenye mlengo wa tendo la ndoa. Maneno machafu. Yaani matusi matusi yale ya nguoni. Lugha nzuri. Matusi matusi ya nguoni. Wewe unatukana tu mtoto wako, unatukana yeyote yule, unafanyaje? Huo ni uchafu. Tunaelewana ndugu zangu ni? Huo ni uchafu. Haya matendo ya namna hiyo ndugu yangu yatakupeleka jehanamu. Unakuta mtu mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni hawezi kuacha kutukana. Kama ni mtoto wake ameshapokea matusi zaidi na zaidi. Nilikuwa nasema mwanasaikolojia mmoja anasema ya kwamba wazazi 1% ndio ambao wanawapongeza watoto wao. Yaani anaweza kuambia kama mwanangu aisee vizuri sana. Aisee mwanangu umefanya kazi nzuri sana. Hongera sana mwanangu.
Vizuri mno. Ni wazazi wachache wanaowapongeza watoto wao, lakini 99% mtoto anapokea matusi. Tulione kondoo wewe, mbuzi wewe, masikio kama ya baba yako. Na sisi wa baba sisi sisi oh, lione sijui limefanyaje, mara kichwa kama sijui kimefanyaje. Huo ndio uchafu. Yaani unapoyataja yale ujue kwamba unaingia hapa kwenye uchafu, unatamka maneno machafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatarajia kumwona ni mtu ambaye ameokoka asitaje maneno machafu ndani ya kinywa chake. Maandiko yanasemaje? Ya ujazayo moyo ndiyo yamtokayo. Kinachomjaza mtu moyo. Kuna siku niwahi kufundisha somo inaitwa store. Store. Nakumbuka eh? Tunakumbuka eh? Store. Nikasema hivi, hauwezi kwenda kuchukua kitu store ambacho hukukiweka. Kwa hiyo ukiona umesema neno chafu, ujue kuna siku uliweka store. Kwa kila mwanadamu ana store yake. Ana store ametunza. Kwa kazi yake ni kufyatua tu, ni kufyatua. Na ndio maana wengine masto yao ndugu yangu yamejaa. Akikufyatua ndani ya dakika 5 mpaka unainama mwenyewe. Sema I say, ningejua nisingemwambia chochote kile. Anafyatuka na kwambia ni hatari. Mpaka wewe unasema Anapromosha matusi kana kwamba anatunga sentensi nzuri. Ana maneno usimwambie mtu. Na akitoka hapo hariziki, anaenda naosha sabufa yake, anakuwekea na taarabu. Anatoka hapo nyimbo zote za taarabu zote, misamiati yote iko hapa. Ameitunza, anafyatua, anafyatua. Angalia, ni uchafu, ni matendo ya mwili. Huwezi kumuona Bwana na huwezi kuona uwepo wa Bwana kama haya bado anafanya kazi. Kwa hiyo hizo ni dhambi zinazotokana na hisia. Tumeelewana eh? Zimetengwa, ziko tatu zinatokana na hisia. Na ndio maana ukiona mtu amekutukana kuna hisia ndani mwake kwanza. Yaani ndio maana hawezi azalijinga wewe. Anatukana hivyo. Atatukana amekaza uso kwa sababu ni hisia. Ni dhambi zinazotokana hisia. Nimesema ziko tatu. Naomba nisonge mbele tena kidogo. Dhambi zingine ni namba 2, ni dhambi inayotokana baina ya mtu na mtu. Haya ziko 10. Ziko 10 baina ya mtu na mtu. Kuna uadui. Unakuta jirani na jirani maadui wa kupindukia. Huyu na huyu ni adui wa kupindukia. Ni uadui. Kuna ugomvi, wanapigana. Huwezi kupigana peke yako. Ndio maana tumeyatenga kama ni dhambi ya mtu na mtu au watu na watu wanapigana. Unakuta mpaka wanakunjiana ngumi, wanadundana ngumi. Hapakaliki, kazini wanadundana. Kingine ni wivu. Wivu. Hii sasa ndio balaa hii. Hii kwa wamama ndio balaa. Mama kumwambia mama mwenzako umependeza, anaona atakuwa ame-upgrade, yani ampandisha viwango. Kwa hiyo akimwangalia hawezi kama umependeza, kwa sababu ni wivu inamuuma. Mtu mmoja akasema kwamba wivu ni kidonda. Kwa hiyo ukitonesha tu lazima wivu. Jambo lingine ni hasira. Hasira, huwezi kumuona Bwana ukiwa na hasira. Hasira, hasira mkurupuko. Yaani wewe ukiguswa kidogo tu uko hivi. Hasira. Jambo lingine ni fitina. Fitina maana yake ni nini? Kuna tabia ambazo sio nani sana, ndio maana nataka nizielaborate. Fitina ni tabia ya kusema sema mambo ya watu ili kuwachochea. Unasema sema, unawafitini watu. Unaenda kwa mama fulani, unamwambia nikwambie mama fulani, yule mama fulani nimemsikia kwa masikio yangu. Hata mama hajasikia. Nimemsikia kwa masikio yangu. Alikuwa anakusema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anampampa yule mama fulani, anamaliza. Anatoka kwa yule mama fulani, anaenda kwa mama fulani yule aliyemwambia, nikwambie mama fulani, unafahamu mama amesema hivi na hivi. Kwa hiyo baadaye hao watu wawili wakigongana wanatengeneza ugomvi. Kwa nini? Katikati kuna mtu ambaye amewafitini, ametengeneza fitina. Tunaelewana wapendwa eh? Na sitegemei kanisani kuwapata watu ambao wana fitina, wanafitinisha. Hapana. Na ndio maana wanasema ya kwamba ukiona mtu amekuja kuambia maneno ya umbea, saa hiyo hiyo mwambie hapo hapo ya kwamba mimi sio viwango hivyo, mimi sipokei maneno ya umbea. Kwa sababu gani? Store yangu naenda kuijaza umbea, sitaki. Nataka store yangu ijae neno la Bwana. Bwana Yesu tusaidie sana. Angalia namba 9. Angalia namba 9. Namba 9 ni faraka. Faraka limetokana na neno kufarakana, mafarakano.
Sawa eh? Kwa hiyo ukiona faraka, sababu faraka ni vitu gani hivyo? Mafarakano ni mafarakano. Angalia Wakorintho wa kwanza 1:10. Swahili huyo ni version. Wakorintho wa kwanza 1:10 imeeleza vizuri mafarakano ndiyo faraka. Kwa hiyo hatutegemei ukiwa una mafarakano huwezi kuurithi ufalme wa mbinguni na wewe huwezi kwenda mbinguni. Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa. Unajua ni kwani? Kwa sababu imeorodheshwa kwenye matendo ya Mungu. Anasema basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka. Umeona? Pasiwe kwenu nini? Faraka. Bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Change version, Union version. Unaweza ukapata kitu hapo kizuri. Unaweza ukapata kitu kizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Faraka au mafarakano. Anasema hivi, anasema hivi, ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, pataneni nyote katika kila jambo msemalo. Pataneni. Umeona? Anasema yasiweko manini? Yasiweko mafarakano kati yenu. Muwe na fikra moja na nia moja. Yasiwepo mafarakano. Pasiwepo na faraka. Faraka maana yake moja, mafarakano mengi, wingi na umoja. Walimu wako mahali hapa wanaweza maembe embe, ndizi mandizi, utakosa. Utakosa tu. Mchanga mamichanga, utakosa tu. Mungu mamiungu, utakosa tu. Angalia, pasiwepo na farakano, mafarakano, pasiwepo na mafarakano. Na ndio maana kanisani hapatakiwi kuwa na mafarakano. Yeyote yule anayetengeneza mafarakano anaingia kwenye matendo ya mwili ambayo ni dhahiri kabisa, na mbingu hawezi akaiona. Kwenye presentation yangu namba 10 ni uzushi. Namba 10 yangu ni uzushi, husuda. Sawa eh? Kuna uzushi, alafu sio uzushi. Kumzushia mtu mambo, sio hivyo? Ya, hii ni kosea iko kule juu. Kumzushia mtu. Si tumeelewana? Yaani kama vile kumbambikizia mtu, sio hivyo? Yaani mtu hajafanya, wewe unataka kumfanya kama vile amefanyaje? Amefanya. Lakini angalia husuda. Husuda, hisia ya kutoridhika, mfano mali, cheo na kadhalika, ndio husuda. Hisia ya kutokuridhika, hauridhiki na chochote kile. Hauridhiki na chochote kile. Na ukishaona na tabia ya kutokuridhika, moja kwa moja inakupeleka kwenye wizi, inakupeleka kwenye kuiba, kwa sababu ni hauridhiki. Hauridhiki na ulicho nacho, au unatamani cha wengine. Lazima uridhike. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uridhike. Hiyo ndio husuda, ni hisia ya kutokuridhika. Mfano mali, mwingine haridhiki na mali anazozipata, cheo, haridhiki na cheo alichonacho, anapambana, anapambana, anapambana ili apate cheo kikubwa. Ngoja nikwambie kitu, the more unavyofanya vizuri ndivyo ambavyo cheo kitakuja chenyewe. Tunaelewana eh? Yaani unavyojituma vizuri, mambo mengine huwa yanakuja mengine. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na hayo mambo mengine mtafanyeje? Mtazidishiwa. Namba 12, ulafi. Jamani, ulafi imeorodheshwa kabisa kabisa. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba watu ni walafi, angalia kwenye sherehe. Ndio utabaini kwamba huyu mtu ana matendo ya ulafi. Ana matendo ya ulafi. Siku moja nilishuhudia, na hii tumeshaipiga vita humu kanisani kabisa kabisa. Tukikuona tunakwambia wewe ndugu yangu, angalia hii itakukosesha kwenda mbinguni. Na mtu mwenye karoka ulafi, wakipanga foleni hapa ya watu 10 au mlolongo mpaka kule, utajikuta akiwa yuko kule kwa ulafi wake ataanza kujichomeka. Ulafi unamwambia, anaenda tena, kitaisha, kitaisha, takuta nyama zimeisha, anajichomeka. Na kwa sababu ya ulafi, akiangalia anakuwa anageuka, anaangalia kule, anaangalia hivi, anaangalia. Ulafi ndio unaompeleka. Na ni matendo ya mwili haya, ulafi. Na ndio maana hata kanisani kwetu hatutegemei kupata kitu cha namna hiyo. Yaani watu wakikuangalia tunakushangaa, sema Mungu wangu unamhurumia, kaombe toba, kaombe toba, utaenda mbinguni. Ulafi hii hapa. Ulafi. Na huu ulafi huu unasababisha wamama wanafanya matukio ya ajabu sana. Unakuta mama anapika ni kanisani au kwenye tukio au ni msibani, lakini kwa sababu yeye ni mlafi, Utakuta kwamba anatoka nyumbani na hotpot, anawapakulia watoto wake, anawachukulia watoto wake, kaeni hapa, anawaficha na kitenge, kuleni haraka haraka, ulafi. Anaficha kabisa kabisa, kula haraka haraka, kula, na ni watoto wake peke yao. Huo ni ulafi. Au mwingine kama ni mlafi, ukimwambia nenda ukajisevie pale, akichukua kijiko, jambo la kwanza anaanza kupika. Unajua anaanza kupikaje? Anakoroga koroga na angalia, anafanya hivi. Oh, hiyo ni kazi ya wapishi. Wewe umekwambia kama kapakue ule, wewe unaanza unakoroga, unaangalia hivi, unaiangalia hii haifai, unarudisha. Unakoroga tena unaangalia hii haifai, unarudisha. Huo ni ulafi. Yaani rohoni mwako hauwezi kuridhika. Na ndio maana kwamba machukua nyama moja moja tu. Na unakuta mtu anatangaza kabisa, jamani, kulingana bajeti yetu kila mmoja abebe achukue nyama moja moja. Ila wale walafi moyoni mwao wanasemaje? Nikifika pale zitanikoma. Kusudio la moyo. Anafika pale anapakia nyama 3 au 4 na haogopi, anaenda nazo tu. Anaenda nazo tu. Huo ni ulafi. Huo ni ulafi. Bwana tusaidie sana. Ulafi unapelekea, hebu nipe chupa mbili za maji hapo. Dogo, nipe chupa mbili za maji. Ulafi unapelekea mambo ya ajabu sana. Ngoja nikuonyeshe ulafi. Umeambiwa kwamba jamani, tubebe nani, nipe chupa nyingine. Unakuta kwa sababu ya ulafi mtu amekaa vizuri kabisa, eti ulafi unampelekea, yani mfuko umedesainiwa kuwekewa, haujadesainiwa kuwekewa soda wala chupa za maji, ila kwa sababu ya ulafi unakuta amepakia huku, amepakia na huku, na nyingine ameshikilia. Ulafi unampeleka tu, yani hata aibu haoni. Ana ndevu zake, amekaa vizuri, lakini amepakia, anatembea tu, haoni shida, haoni shida. Huo ni ulafi. Ameshika soda. Yani kuwa mstaarabu. Kuwa mstaarabu. Na unakuta mtu mwenyewe anaona, jamani chukueni chupa moja ya maji, yeye amebeba tu. Yuko hivi, weka na yupo hapa, amebebelea na sahani. Na sahani inataka na kudondoka na kuwa anaifanya fanya hivi sidondoke. Ulafi. Ulafi huwa. Huwezi kumuona Bwana ukiwa ndani mwako ukiwa na ulafi. Haiwezekani. Ngoja Ijumaa tuna supu hapa, tutaangalia walafi hapa. Ijumaa kuna supu hapa. Ijumaa kuna supu hapa. Walafi. Utaona, na ndio maana ni matendo ya mwili. Ni matendo ya mwili na yako baina ya mtu na mtu. Kumbuka kwamba unapokuwa umefanya ulafi, kuna mtu mwingine utampunja. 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 Kama ni watoto, kama ni shuleni, unakuta yeye anapakua chakula kingi, mwenzake anambakizia kadogo. Ulafi. Hawezi kalizika. Hawezi kalizika. Huo ni ulafi unaompelekea afanye vitu vya namna hiyo. Mwambie mwenzako hivyo ni mlafi kweli. Mwambie upone kwa jina la Yesu kama una tabia hiyo. Lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana wapendwa, eh? Na siku hizi kwa sababu ya ulafi, ndugu yangu, soda hazibaki kwenye sherehe. Wamama wanaenda wamejiandaa na mifuko na kila kitu, ni kupakia tu. Jaza. Unakuta kama ni sahani ni mtu ameshikilia, ndugu yangu, mpaka unajiuliza hivi huyu mtu anakulaje huo wali? Anaulaje ulaje wa wali? Anaulaje? Mwambie mwenzako inatosha. Haya, jambo la 13, ufisadi. Hii unafanya mtu kwa mtu. Nenda slide inayofuata tu. Ufisadi. Haya, jambo lingine, kwa hiyo yako jumla 13. Sasa dhambi nyingine ni dhambi inayotokana na jamii. Hii ni ulevi. Ulevi, walevi, hamna mlevi anaenda kulelewa nyumbani kwake au chumbani kwake. Anaendaga wapi? Ba, kwenye watu wengine. Kuna local bar. Na zile ni modern bar. Zile local bar ni zile ambazo unakuta za vichakani vichakani mle, zile pombe za kiasili unakuta watu wamekaa wanakunywa pale, wewe yaliyotoka mle ndugu yangu ni hatari. Ulevi. Na ulevi huwa wanatengeneza company. Company zungusha 5 hapo, zungusha 10 hapo, zungusha 20 hapo. Ulevi. Ulevi. Ya mwisho kabisa, kategori ya mwisho ni dhambi inayotokana na dini au ibada. Na ziko mbili hapa. Ibada ya sanamu pamoja na nini? Na uchawi. Uchawi ni ibada. Unaelewa eh? Uchawi ni nini? Ni ibada. Ibada ya sanamu na uchawi. Uchawi ni ibada. Na ndio maana unapoenda kwa waganga kule, lazima utafanya ibada na utatoa na sadaka, upende usipende. Tunaelewa ndugu zangu? Ni shetani kazi yake ana copy, ana paste. Mungu alisemaje?
Tunapokusanyika tusiache kuja na nini? Na sadaka, sio hivyo eh? Na shetani akasema hivyo hivyo, unapokusanyika kwa mchawi, unapokusanyika kwa mganga, usiache kwenda na nini? Na maana na kuamrisha njoo na sadaka, ile ni ibada. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tumeelewana hizo category ziko ngapi? Ziko 4. Dhambi inayotokana na nini? Hisia ziko 3. Dhambi inayotokana na mtu na mtu, watu na watu ziko zaidi ya 10. Tumeelewana eh? Dhambi inayotokana na jamii au kijamii, tumeona kuna ulevi, na alafu kuna dhambi inayotokana na dini au ibada, na tuna ibada za sanamu pamoja na uchawi. Umenielewa hapa sasa kwenye Wagalatia 5:22 eh? Okay, naomba niendelee tena kidogo. Wow. Lakini pia Roho Mtakatifu hutaka ufanye mambo yafuatayo kwa nguvu zote. Roho Mtakatifu na yeye anataka ufanye mambo yafuatayo, yako 9 kwa nguvu zako zote. Sasa naomba tuyapitie. Hiyo ni tunda la Roho. Ni tunda la Roho. Sasa katika tunda la Roho naomba ufahamu mambo makuu matatu kuhusu tunda la Roho. Mambo makuu matatu kuhusu tunda la Roho. Tumeona mambo zaidi ya 16 kuhusu tunda la mwili au matendo ya nini? Ya mwili, matendo ya mwili. Tumeyasoma pale na tumeyatenga kwenye makundi yake. Lakini katika tunda la Roho kuna kategori tatu au kuna mambo makuu matatu ambayo ningetamani angalau uweze kuyafahamu. Slide ya 21 tumefikia nafikiri kule. Angalia. Jambo la kwanza, kuna utofauti kati ya roho na roho. Sasa utofauti kati ya roho inayoanza na herufi kubwa R na roho inayoanza na herufi ndogo. Kila unaposoma kwenye Biblia ukakutana roho inayoanza na herufi kubwa au roho inayoanza na herufi ndogo, huwa ina maana. Si tumeelewana eh? Ina maana kibiblia. Ina maana kibiblia. Na kuna utofauti wa namna hiyo. Na ndio maana kwenye tunda letu tunasema kwamba ni tunda la roho yenye herufi kubwa. Angalia. Roho yenye herufi kubwa inamaanisha Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Hii inamaanisha hivyo. Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Sasa kwa upande wa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu kuna vitu ambavyo vinathibitisha haya mambo. Vinathibitisha haya mambo. Uthibitisho wa kwanza. Twende uthibitisho wa kwanza. Mwanzo 1:2. Uthibitisho wa kwanza unatoka kwenye Mwanzo 1:2. Anasema hivi, wakati huu, tafsiri ya neno, wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Angalia sasa, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Roho wa Mungu inayoanza na herufi kubwa R, Roho wa Mungu. Uthibitisho wa pili tunaupata kwenye Waamuzi 11:29. Waamuzi 11:29. Maandiko yanasema hivi, Waamuzi 11:29 anasema, ndipo Roho wa Bwana akaja juu ya Yefta. Roho wa Bwana akaja juu ya Yefta. Inathibitisha kwamba ile roho R kubwa ina maana kwamba ni Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Uthibitisho wa mwisho wa tatu unatoka kwenye Yohana 14:26. Uthibitisho wa tatu unatoka kwenye Yohana 14:26. Anasema hivi, lakini huyo msaidizi, yaani Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Inatuthibitisha kwamba ile R ni Roho wa Mungu. Sasa twende kwenye roho ndogo. Roho ndogo ina maana mbili unaposoma kwenye Biblia. Roho ndogo ina maana mbili. Inayoanza na R ndogo ina maana mbili. Maana ya kwanza ni roho ya mwanadamu, roho yako wewe. Roho yako wewe kwenye Biblia haijaandikwa kwa herufi kubwa, imeandikwa kwa herufi ndogo. Roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia uthibitisho wa kwanza tunaupata kwenye Wafalme wa Pili 2:9. Wafalme wa Pili 2:9. Maandiko yanasema hivi, walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, niambie nikufanyie nini kabla sijaondolewa kutoka kwako.
Ona, Elisha akajibu, naomba nirithi sehemu maradufu ya roho yako. Umeona eh? Ile roho imeandikwa kwa herufi ndogo ikimaanisha kwamba ni roho ya mwanadamu, sio roho ya Mungu, ni roho ya mwanadamu. Ni roho ya mwanadamu. Arithi, amrithishe roho yake, amrithishe roho yake, kwamba roho ya Eliya itakapoondoka, basi Elisha, ile roho ya Eliya ibaki kwa Elisha, ibaki kwa Elisha. Sasa mimi najiuliza kwamba hivi kuna mtu ambaye anaweza katamani kuirithi roho yako? Usha kujiuliza hilo swali? Yaani ukijiangalia matendo yako jinsi unayoyafanya, hivi kuna mtu ambaye anatamani kurithi roho yako? Angalia, Elisha alitamani akasema, unapoondoka mtumishi wa Mungu, naiomba hiyo roho yako ibaki kwangu, roho yako ibaki kwangu. Jamani, kuna watu wanafanya matendo mazuri mpaka unasema kwamba ningekuwa na roho ya huyu mtu ingekuwa njema sana, ningekuwa na roho ya huyu mtu ina. Lakini kuna roho zingine ndugu yangu ni roho za kina Kola, roho zilizopinda, hata maji hunywi. Yaani ukienda kwake hata maji haunywi. Bwana Yesu tusaidie sana. Uthibitisho wa pili unatoka kwenye Samueli wa kwanza 18:1. Samueli wa kwanza 18:1. Uthibitisho wa pili, Samueli wa kwanza 18:1. Baada ya Daudi kumaliza kuongea na Sauli, I love this. Baada ya Daudi kumaliza kuongea na Sauli. Kwa hiyo Daudi alipokuwa anaongea na Sauli, Jonathan alikuwa anawasikiliza. Anasikiliza. Baadaye roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Kwa kusikiliza, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi, kikawa ni kitu kimoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeona, hizo ni kithibitisho kwamba hiyo ni roho ya mwanadamu. Lakini aina nyingine au maana nyingine ya pili ni roho ya shetani. Roho ya shetani au roho chafu. Roho ya shetani au roho chafu. Roho ya shetani au roho chafu. Angalia uthibitisho wake kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16:15. Samueli wa kwanza 16:15. Angalia, watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, roho mbaya imeachiwa nafasi na Bwana, nayo inakutesa. Roho mbaya, roho kutoka kwa shetani, roho kutoka kwa shetani ikamvaa Sauli, ikaanza kumtesa. Kwa maana nyingine, usipokaa vizuri na Mungu kama mtumishi alivyokuwa anatufundisha ya kwamba kuna roho mbaya, kuna mambo mabaya yanaweza yakaja kwako, ukajikuta unaanza kutenda mambo mabaya mpaka wewe mwenyewe unabaki unashangaa, mpaka wewe mwenyewe unabaki unashangaa. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ilikuwa ni utofauti wa kwanza, ilikuwa ni kategori ya kwanza kwa habari ya tunda la Roho, tunda la Roho. Lakini kategori ya pili au aina nyingine ya pili, tunda ni moja. Tunda ni moja. Na hii inatakiwa ukiwa unasoma maandiko unaelewa. Wagalatia 5:22 anasema hivi, niwekee Wagalatia 5:22 kabla tuingie hapo kwanza. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Hebu taja matunda ya Roho. Umeona? Hapa amesema hivi, lakini tunda moja, tunda moja. Lakini angalia, lakini tunda la Roho ni nini? Hapa sio matunda mawili. Kuna watu wanachanganya hapa. Kuna watu wanachanganya hapa. Hapa sio matunda mangapi? Bado kuna mtu bado hajaelewa. Naona mbona napata vitu vingine vipya. Ngoja change version. Nenda kwenye hata ESV uone. Okay. But the fruit, not fruits. The fruit of the spirit. Umeona, tunda la Roho ni moja. Ni moja. Tunda la Roho ni moja. Na hilo tunda ni Roho Mtakatifu. Ndiye Roho Mtakatifu, tunda la Roho. Roho gani? Ndio maana mwanzoni nimekuambia kwamba ile roho inayoanza na herufi kubwa ni Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema tunda la Roho maana ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu ni moja. Spirit ya fruit ni moja. Ehe. Mimi bado wananikodolea sana. Twende kidogo. Twende kidogo.
Mambo 9 yaliyotajwa ni matokeo ya kuwa na tunda la Roho. Umeona yale mambo 9 ambayo yametajwa, upendo, furaha, amani, yale ni matokeo ya hilo tunda. Ni matokeo ya hilo tunda. Tunda ni moja, ila matokeo yake ndio hayo yaliyotajwa. Na ndio maana nenda slide inayofuata. Na ndio maana ukiangalia pale unaona kabisa wazi kwamba kinachofuata ni matokeo. Na hii inatuthibitishia kwenye Wagalatia 5:22 tafsiri ya BHN, Biblia Habari Njema. BHN, Biblia Habari Njema, inatupa wigo, inatufunulia kwamba sio matunda mengi, ni tunda moja. Sio matunda 9, ni tunda moja. Anasemaje? Lakini nini hiyo? Matokeo. Unaona wapendwa, eh? Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho. Matokeo ya kuongozwa na nani? Na Roho. Matokeo ya hilo tunda ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu na kadhalika. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inatudhibitisha kwamba tunda ni moja. Yale yaliyotajwa ni matokeo ya kuwa na hilo tunda. Ni matokeo ya kuwa na hilo tunda. Naomba tusogee tena mbele kidogo. Ni sawa niseme leo tunda la chungwa. Tunda la nini? La chungwa. Tunda la chungwa. Chungwa tu moja. Tunda la chungwa. Lakini hilo tunda la chungwa litasema kwamba tunda la chungwa ni tamu, si ndio hivyo? Tunda la chungwa ni zuri, tunda la chungwa ni laini, tunda la chungwa ni chachu kidogo, si ndio hivyo? Tunda la chungwa lina harufu nzuri. Ukiangalia ni matokeo au ni tabia za hilo tunda, lakini kiuhalisia tunda ni hili moja ambalo ni chungwa. Kwa mfano, katika tunda la chungwa tunaweza tukapata mambo makuu manne katika tunda la chungwa. Katika tunda la Roho tumepata mambo makuu 9: upendo, amani, furaha, uvumilivu na yale mengine yaliyotajwa. Katika tunda la chungwa kwa mfano tunaweza tukapata mambo makuu manne. Kuna exocarp, kuna mesocarp, kuna endocarp, kuna seed. Sasa hizi hapa, hiyo exocarp ni ganda la nje, ganda la ndani, nyama za ndani na zile mbegu. Tumeelewana eh? Kwa tunapata kwamba kwenye tunda la chungwa kuna vitu ambavyo viko ndani mwake. Kwa hiyo kwenye tunda la Roho kuna vitu ambavyo viko ndani mwake. Kwa hiyo tunda la Roho ukilipasua utapata amani, furaha, uvumilivu, upendo. Tumeelewana eh? Ndio ndicho ambacho nakimaanisha. Tunda ni moja, Roho Mtakatifu, lakini kuna vitu ambavyo viko mle. Angalia mchoro wa hiyo wa sijui kama itaonekana au namna gani sijajua, ambao mchoro wa hilo chungwa ambalo limepasuliwa, exactly. Mchoro wa chungwa ambalo limepasuliwa. Lilikuwa ni chungwa, lakini ndani mwake tunaona kwamba kuna exocarp ni ile ganda la juu limeonekana, lakini mesocarp ni ganda lile la ndani. Umeona eh? Angalia kuna endocarp, endocarp ni tuwe tunatotumia tu maji maji tule kwa chungwa tule, sisi tumeelewana eh? Lakini pia kuna mbegu, seeds, kuna mbegu, umeona eh? Kwa hiyo katika tunda la chungwa kuna vitu vinne ambavyo viko humo. Katika tunda la Roho kuna vitu 9. Wangapi wamenipata hapo? Kwa hiyo tunda ni moja, ila ndani mwake ndipo kuna hivyo vitu ambavyo nimeviorodhesha. Kwa hiyo ndani ya tunda la Roho Mtakatifu utapata mambo hayo 9 ambayo tumeyataja. Angalia Wagalatia 5:22, 23, tafsiri ya Swahili Union Version. Kwenye slide ipo au kule sawa tu vyovyote vile. Haleluya. Oh, haleluya. Wow. Anasema hivi. Anasema kwenye Wagalatia 5:22, 23. Wagalatia 5:22, 23. Nafikiri slide inayofuata ya 36 na 37. Anasema wazi wazi, lakini tunda la Roho ni upendo, umeona, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Ukienda 23 anamalizia upole na kiasi. Upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. You are safe, uko salama. Lakini matunda ya Roho yako 9, yako 9, yako 9. Kwa hiyo utakatifu kwa maana nyingine ni kuyabeba sasa haya matunda ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ili tunda la Roho Mtakatifu unalibeba tunda la Roho Mtakatifu linakuwa la kwako. Na ndio maana mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu haya mambo utayaona kwake.
Haya mambo utayaona kwake. Ya upendo utauona kwake, furaha utaiona kwake, amani utaiona kwake, uvumilivu utaona kwake, utu wema, fadhili, uaminifu utaona kwake. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu amekaa ndani mwake na kuna matunda yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi ambao tumeelewana hapo kidogo? Tumepata picha kidogo eh? Kwa hiyo nataka angalau nikuonyeshe ujue kwamba utakatifu maana yake ni nini, lakini matendo ya mwili maana yake ni nini na madhara yake ni yapi, lakini pia matendo ya Roho au tunda la Roho maana yake ni nini, na kuna vitu gani ambavyo viko mle katika tunda la Roho. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Amen. Haleluya. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na majira haya. Ninakushukuru Bwana kwa hili neno. Umetupitisha kwa habari ya tunda la Roho, lakini pia kwa matendo ya mwili. Baba, nakushukuru sana. Tusaidie Roho Mtakatifu, tuishi katika tunda lako, e Roho Mtakatifu. Tuepushe kuishi katika matunda ya mwili. Matunda ya mwili hayatatupeleka mbinguni. Matunda ya mwili yatatupeleka jehanamu. Lisaidie kanisa lako kujiepusha na matendo yote ya mwili katika jina la Yesu. Tunaomba haya Bwana, tukiamini kwamba utatusaidia na utatuwezesha, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, wewe.